Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu utambulisho wa wachezaji, lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu jezi ambazo zitatumika kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC. Na kila mtu anatamani kujua Coastal ina mipango gani kuelekea msimu unaofuata. Sasa hayo yote yatakwenda kufahamika tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka huu 2025. Rasmi Coastal Union tunatangaza kuwa tarehe 14 mwezi wa 9 tutakuwa na jambo kubwa. Kutafanyika Coastal Union Festival. Narudia, tarehe 14 mwezi wa 9 kutafanyika Coastal Union Festival kwenye dimba la Mkwakwani, ikiwa ni festival maalum kwa ajili ya mashabiki wa Coastal Union na wanachama. Hii tunaweza tukaweka kama Coast Day pia, wewe utakavyoona ni sawa, lakini kwetu tumeipa jina ya Coastal Union Festival mahususi kwa ajili ya tamasha la mashabiki wa Coastal Union, wanachama, na kutakuwa na activity mbalimbali kwenye tamasha hilo. Tuanze na ratiba husika kabla tujakwenda kufahamu zile surprise ambazo mashabiki wa Coastal Union wanatakiwa kuzipata ama wataziona tarehe 14. Kabla ya tarehe 14 kuna tarehe 13 mwezi wa 9 ambapo kutafanyika tukio la kurudisha kwa jamii. Tutatembelea baadhi ya hospitali hapa mkoani Tanga, jijini Tanga, vituo vya watoto yatima, kambi za wazee tutatembelea, uongozi baina pamoja na mashabiki wa Coastal Union. Lengo ni kurudisha kwa jamii na kuirudisha timu yetu kwa wale ambao wengi walikuwa wamekata tamaa kwenye maisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa kuna baadhi ya misaada itafanyika tarehe 13 ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii, lakini siku husika ya tarehe 14 mwezi wa 9 ndio siku ambayo Coastal Festival inakwenda kufanyika kwenye dimba la Mkwakwani. Ratiba iko kama ifuatavyo. Asubuhi tutakuwa na jogging tarehe 14 mapema kabisa saa 12 pale saa 1:01 hivi tutakuwa na jogging na mgeni rasmi pia atakuwepo. Lakini kuhusu mgeni rasmi kidogo tumemficha kwa siku za usoni, kabla ya kufikia tarehe 14 tutamweka wazi. Kutakuwa na jogging asubuhi, jogging ambayo tutashirikiana na vyama vya jogging ama makundi ya jogging yote hapa jijini Tanga. Kwa pamoja tutakata kilomita, tutapasua kifua wote, ikiwa ni sehemu ya hamasa pia kuelekea kwenye tukio lenyewe ambalo litafanyika kwenye dimba la Mkwakwani. Baada ya jogging ya asubuhi rasmi tamasha letu litaanza saa 6 kamili mchana, lakini mageti yatafunguliwa kuanzia asubuhi. Yaani baada ya jogging ikishaisha asubuhi, mageti ya dimba la Mkwakwani yote yatakuwa wazi na mashabiki wataruhusiwa kuingia, na kuanzia saa 6 mchana tutakuwa live kupitia Azam TV na tamasha letu litaanzia hapo mpaka majira saa 12 za jioni. Baada ya saa 6 muda wa kuanza tamasha, kutakuwa na burudani mbalimbali. Burudani ambazo kuna nyingine ni surprise, lakini nyingine tutaziweka wazi. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa watakuwepo kutoka nje ya Tanga, lakini ili tamasha limeandaliwa maalum kwa ajili ya mashabiki wa Coastal Union na watu wa Tanga. Kwa hiyo hatuna sababu hata moja ya kutokuwapa nafasi wasanii kutoka hapa jijini Tanga. Hivyo kutakuwa na listi ya wasanii kutoka hapa jijini Tanga ambao watapewa nafasi ya kuperform kwenye siku ya Coastal Union Festival wa kutosha kwelikweli, mbali na wale ambao watatoka nje ya jiji la Tanga. Ukitoa burudani za wasanii pia tukio la muhimu na kubwa itakuwa ni utambulisho wa jezi. Kwa sababu maswali, jezi zinatambulishwa lini? Jezi za Coastal, jamani tunaomba jezi. Tarehe 14 kutakuwa na utambulisho wa jezi pale uwanjani kwenye dimba la Mkwakwani. Lakini pia usajili mpya ama wachezaji ambao wamesajiliwa Coastal Union wote watafahamika tarehe 14 mwezi wa 9 pale kwenye dimba la Mkwakwani. Kutakuwa na listi ya wachezaji wapya watatangazwa pale. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa shabiki wa Coastal Union na mwanachama, hauna sababu yoyote ya kulala nyumbani hiyo siku, hauna wala hauna sababu yoyote ya kukaa huko hapa Tanga alafu hauji Mkwakwani. Wewe kwa kweli utakuwa sijui utakuwa Coastal Union wa aina gani. Tunakukaribisha sana uwanjani kwa ajili ya kushuhudia ama kuwafahamu wachezaji wako wapya ambao tutakuwa nao msimu unaokuja. Wapo wa kimataifa, wapo wengine wa ndani, na ni usajili mkubwa kweli kweli, niweke wazi tu. Tumejipanga msimu huu na tuko vizuri. Kwa hiyo tarehe 14 ndio tunakwenda kuweka wazi listi ya wachezaji ambao watakuwepo na kikosi cha Coastal Union msimu unaofuata. Tukio lingine ni jezi ambayo tayari nimeshalizungumzia, lakini kutakuwa pia na mchezo wa kirafiki.
Mchezo wa kirafiki ambao huu ndio utakwenda kubeba dhima ya tamasha zima kiujumla. Baada ya matukio hayo, utambulisho wa wachezaji, baada ya utambulisho wa jezi, kutakuwa na mchezo wa kirafiki, na hapa kuna burudani ya aina yake. Tumechukua timu kutoka nje ya Tanzania ambayo hiyo timu sasa ndio itakuja kuonyesha umma ama mashabiki wa Coastal Union na hata ambao wasio mashabiki wa Coastal Union kwamba Coast ni timu ya aina gani dhidi ya hawa wapinzani ambao wanatoka nje ya Tanzania. Rasmi niwatangazie kuwa FC Bomet kutoka Kenya ndio timu ambayo tutacheza nayo tarehe 14. Mechi itaanza saa 9:30. Mechi ya kirafiki saa 9:30 mpaka saa 11 hivi mchezo utakuwa umeisha na ndio itakuwa mwisho wa tamasha letu. Kwa hiyo ni FC Bomet kutoka Kenya tayari wamesha confirm na uongozi wetu kupitia mwenyekiti wa club, katibu mkuu wa club na makamu mwenyekiti wameshalifanyia kazi. Kwa hiyo utaratibu wote unafanyika na Bomet siku ambao wataingia hapa Tanga tutatangaza, na wao ndio watakuwa wageni wetu kwenye mchezo wa kirafiki pale kwenye dimba la Mkwakwani tarehe 14.